Huyu aabudu kaburi au aomba, si nyinyi mwakimbia Yesu tuabudu, mwaomba kupitia maiti, tukubali. Ndio muona muntoka hapo. Pia hapo shirki bado. Yaani nyinyi mwakiri kwa sisi kama Abu Jahal bwana. Tuko kama, lakini tuko kama Abu Jahal sisi. Ndivyo Abu Jahal alivyokuwa akiabudu nyinyi. Akuwa akiomba kupitia Lata na Uzza na Manata. Nyinyi mwaomba kupitia hao maiti wenu. Mutawalingania vipi mabudha muwakinaishe kuwa bwana wewe usiombe kupitia Krishna, wewe njoo uombe kupitia Badawy. Yule atakwambia kwani huyu Badawy ana ubora gani kuliko Krishna? Krishna wangu bora kuliko Badawy. Mwanze kushindana sasa, Badawy Krishna, Badawy Krishna. Mkae basi mfanyeni hivi, unganeni muendelee pamoja, manake nyote uwa moja. Ni tu hamjafikiria tu, lakini nyote mko sawa. Huyu anayeabudu kupitia Krishna na mwingine aabudu kupitia Baghalisha, kullu wahid, kullu wahid, la yadhakuna alaykum, kullu wahid, wote ni mmoja tu. Huyu ni mushrik na huyu ni mushrik, la farq. Ni hivyo hivyo tu. Wewe unaona tofauti wewe? Alete tofauti tukusikie. Kama kuna khurafi anaweza kuweza tofauti baina yao wawili, alete. Atasema lakini lile sanamu na ili kaburi. Ngoja tukupe hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Kumbe pia kaburi laweza kuwa sanamu, eh? Umesikia hadithi hiyo? Hajinasueni hapa. Unasuki hapa. Mpaka umwabudu Allah peke yake, muombe Allah peke yake bila ya kupitia kwa maiti yule wala yule. Na ikiwa ni kutawassal, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha njia. Ziko njia za kisheria, mbona mwaziwacha zote za kisheria mmoja kufuata hizi? Yani wewe huwezi kumuomba Allah subhanahu walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, muombe Allah kupitia majina yake matukufu. Amekwambia hivyo, si ndio? Na katika Qur'an wapata mara ngapi? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sema hivyo. Hii njia huitaki wewe, wataka zako wewe ulizozitunga wewe za kishirikina. Waweza kwenda kumwambia mtu mwema aliyekuwa hai akuombee dua? Naam, sheria imekuruhusu. Masahaba walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah lana, hiyo si shirki. Akifa tu kusha, inqata anhu amaluhu. Sasa pale ukienda pale uenda kufanya kitendo ambacho wakifanya washirikina, huna tofauti na wao.